Abduction imefanyika hapa Kenya. Gen Z wamekufa hapa. Mimi hapa nimeshikwa mara 11 nikiingizwa kwa cell ni kutoka, kuingia na kutoka. Ni kama hii cell yao wanaonanga ni mali, watu wanaingia kama ni hoteli, unakuja unakula unatoka, unasaviwa unatoka. Sasa umechukua njia ngumu sana Mama Samia Suluhu. Huko Museveni amechukua vijana wetu Bob Njagi, Nicholas Oyoo. The easiest way, give people freedom. Mbona unachagua njia ngumu kama hiyo? Unasikia? Sasa mimi nataka kuambia rais wa East Africa mzima na Afrika mzima, the easiest way kurule ni kupatia watu vitu. Pesa, mwananchi akiwa na pesa utakuwa maskini. Sasa ukipatia huyu mama shilingi 10,000, jioni atakuwa ametumia imerudi kwa tax kwako. Mbona unaweka pesa? Ati pesa wanapeleka Ulaya, pesa wanapeleka wapi? Kila mtu ni maskini, ukishinda, ukicheza bunduki, ukishindwa unashikwa, ukisema kitu una disappear. Choose the easiest way to rule. Jesus chose the easiest way to rule, which was love. So our evolve is about love. It's about love with humanity. Ni mapenzi ya binadamu. Pendaneni. Mambo ya chuki na kuitana majina sisi hatuna. Sisi hatutaki kukutoa. Sisi tunataka kukomboa nchi yetu. Sisi hatutaki chuki na mtu, tunataka kukomboa nchi yetu. Mapenzi ya nchi yetu ni ngumu mno, ndio maana lazima mtu awache kiti na tuunde nchi yetu na Kenya isonge mbele. Kenya must evolve. Kenya must evolve. So when I say unite, organize, conquer, you add that. Unite, organize, conquer. Unite, organize, conquer. Na sisi nataka kusema hivi, I am not in this race kwa sababu na rahisi. Kuna kazi rahisi kama kuuza ice cream, sivyo? Hiyo naweza uza, sivyo? Tuko kwa hii kazi kwa sababu ni kazi ya kujitolea, ni kazi ambayo ni riski. Hatuko hapa kwa sababu kuna vacancy in 2027. No. Ingekuwa tunataka vacancy tungengoja 2032. Hakuna vacancy. Kile tuko hapa tuko na vision ambayo haiwezi ngoja mtu anasema ati ako na two term. Kwani two term kuna mtu aliyesema na two term?
No.
There's one law we call buy one and get one for free. Sisi hata Wajaluo ukioa mahali na utunze bibi vizuri unapewa bure ya pili, sivyo?
Yes.
Sasa huyu mtu ametunza bibi ya kwanza.
Bado.
Sasa usiseme two term, kwanza tengeneza one term, sivyo?
Yes.
Hata mtoto akipewa matiti ya kwanza ananyonya vizuri mpaka mama anampatia ya pili, sivyo?
Ndio.
Sasa huyu anataka apewe ya pili kama ya kwanza imemshinda kunyonya. Sasa hakuna mambo ya two term. Ndio maana sisi tunaenda hapo, si ati kwa kuna vacancy, tunaenda kwa sababu lazima tuchukue hiyo kitu tuunde kazi ya Kenya iende mbele. Jambo ya pili nataka kusema hivi, hatujaenda evolve haimaanishi tukichukua ofisi. Kuna mambo tumetengeneza ambayo uko juu ya meza sahii. Nimenegotiate na the world leading economist. Sahii mtu wa Kenya Ruto asikwambie haezi fanya chochote kwa sababu analipa deni. Nishaongea na global economist in New York. Wamekubali kama Ruto anaweza chukua hiyo pesa, Ruto Rambadi, hiyo pesa analipanga deni aweke kwa food security, wata cancel hiyo debt. Unanisikia? Hiyo nimesema kwa kamera, uende mwambie. Kama anataka kusaidia Wakenya anipigie simu nimweleze, sivyo? Hiyo debt a cancel, aweke kwa food security, aweke kwa healthcare, aweke kwa education. Sasa hii hiyo mambo ya kutoa capitation ya shule, akinipigia simu tutachukua hiyo pesa ya deni tulipe nao school fees, iwe primary, secondary school iwe free today. Evolve is not about tomorrow.
Yes.
Tunasema kinaitwa debt swap for development. Inasema nini? Sasa hii wakitaka kujenga hii airport ambayo ina leak. Hii airport ni aibu sana, sivyo? Achukue hiyo pesa atengeneze nango airport ili asilipe deni. Nitamsaidia vile anafanyika, kwa sababu wao watu wajui uchumi. Shida ya Kenya ni shida ya uchumi. Inahitaji mtu anaelewa uchumi, mtu ambaye anajua kutengeneza miti awe in charge of forestry. Ama nimesema uongo? Sivyo? Botany, ukitaka kutengeneza miti nenda utengeneze miti.
Wao wanasema ni watu wa botany na wanakata miti bila kujua, sivyo? Kwa hivyo tunataka kutengeneza uchumi. Kuna ile tunasema debt relief. Hiyo nimenegotiate, niko nayo sahihi, wakitaka tutasaidia. Debt relief anamaanisha nini? Badala ya kulipa deni mingi ya kujenga kitu kama tuseme ile lab set ya Lamu, wa investors wakuje wajenge Lamu Port ili wasichukue deni ili wajenge Lamu Port. Ina relief debt. Kama haelewi nimesema hivyo. Sasa evolve sio mambo ya kesho. Na kwa vijana tumeongea na blockchain huko US, wamekubali kesho saa 3 usiku tuko na space meeting. Uingie kwa space meeting, iko kwa network ya Dholuo Dictionary. Yaani si ati ni Dholuo, lakini kuna mtu anajiita Dholuo Dictionary, yeye ndio host. Enda kwa Twitter saa 3. Watu wa Amerika wa blockchain watakuwa hapo. Watakuambia hii kazi iko, ile haiko, hii unafanya hivi na hivi, ili tuanze kusonga mbele. Na nikisema ya second last, nataka kusema hivi. Kazi ni muhimu sana. Nataka kutoa tu historia kidogo, sababu kazi ni muhimu sana. Kuna wakati nienda kusoma Barcelona, nikaenda mahali nikapata kama kuna place inaitwa In Out Hostel. Ilikuwa iko na watu ambao wako na Down syndrome. Walikuwa wanaosha, walikuwa wanapakulia, walikuwa wanapika, walikuwa wanafanya cleaning. Hasa kile walikuwa wafanyi ni administration. Inamaanisha kila mtu, hata wale ambao wako vulnerable, kwa sababu evolve V ni vulnerable, sivyo? Pia wapate kazi. Usifiche mtoto kwa sababu uko na aibu na yeye. Huko hakuna aibu, sivyo? Hakuna aibu hata kidogo. Sasa kila mtu lazima apate kazi, kwa sababu mtu ambaye hafanyi kazi, yeye ni kukula na hatoi, huyo mtu ni dangerous sana. You cannot be consuming only but you can produce. Kazi, hata Biblia inasema usipofanya kazi usikule. Usifanya kazi kama pesa inaibiwa na serikali haleti mazingira mzuri ya kufanya kazi. Sasa Evolve inataka kuleta mazingira mazuri ya kuunda kazi ili kila mtu awe na kazi. Ya mwisho, hii ni jambo ya ajabu sana. Hii ndio ya mwisho sasa. Wajua kuna njia mingi ya kuwa kiongozi, ama namna gani?
Kabisa.
Lakini kuna njia mingi ya kuwa kiongozi, lakini viongozi wa East Africa mzima wamechagua njia ngumu sana. Yaani kama kuna 10 options, wewe umechukua ile ambayo ni ngumu sana. The hardest one, sivyo? Which is the hardest one? Kufanya kila mtu awe maskini. Hiyo ni njia ngumu sana. Kwa sababu kama kila mtu karibu na wewe ni maskini, je, uko safe kweli? Ya pili, badala kupatia vijana kazi anawaua. Watu wengine wamesema ati UK iko nao. Walikuwa wanatembea kwa street. Mimi nimeenda inside the Trump Towers. I was inside the Trump Towers. Na niliongea na wao ndani. Wamesema hao watu vitabu zao na faili zao zilishatolewa. Sivyo? Wanangoja faili ya nani? Ya heshima. Kwa hivyo don't be deceived. America is not backing these people calling themselves, I don't know, two term, one term. They two term, Americans don't know what two term is. Kwanza two term, TUTAAM, America hawajui kujua meaning yake. Na one term hiyo WANTAM hawajui hata kuspell, sivyo? But they know how to spell Solomonic economics. Wanajua kuspell evolve. Wameniambia, "Professor, we have heard you ukiongea in the financial capital of the US, the financial capital of the world, you are a leader. And we are looking for leadership." Kwa sababu wamesema tusipokomboa Afrika, Afrika italeta shida kwao, Amerika na Ulaya. Kwa hivyo usiambie, "Oh, Amerika iko na mtu." Mtu ambaye ako na Amerika aingie inside Trump Towers tuone. Mi niliingia, nitatoa hizo videos hivi karibuni. Wamesema wamesikia sauti wa Kenya wakisema wanataka serikali mbadala, wanataka uongozi mbadala. They want alternative leadership. They don't want conmanship.
They are tired of grossly incompetent government and grossly corrupt government because the citizens of Americans are living here and they are suffering under this same system. So they must improve Africa and they must improve Kenya. And they have told me that they have not sided with anybody. They will look for a leader and they'll work with that leader. So usidanganywe eti watu wako na Amerika. Umeona wengine walienda huko wanatembea tu kwa street, sivyo?
Yes.
Uliona nikitembea kwa street? Nilikuwa natembea na wale ambayo wanaongoza New York City. Kwa hivyo tuko na matumaini kubwa sana, na usiwe na wasiwasi, hakuna kitu tumekosa. Kama chama tuko nayo, sivyo?
Yes.
Kama pesa tuko nayo, kama ni watu tuko nayo, kama ni Mungu sisi ndio tuko na Mungu, wao hawana. Na kabila ya Kenya ni ngapi? Kabila ni ngapi? Mbili. Kabila ni ngapi? Mbili. Kabila moja ni wanaoiba na wanaoibiwa. Kabila ya pili moja ni looters and the looted. Kwa Kikuyu ni atunyo atunyani. Kwa Kikamba ni alame kuya alame kuiwa. Hakuna kabila ingine, usidanganye ati kuna Mount Kenya.